Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Habari za Dodoma? Alhamdulillah. Naam. Naona alhamdulillah. Sababu tumsubiri wewe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين يا رب. سبحانك يا رب، حمدا وثناء لك، حمدا وجلالا، حمدا وتعظيما. نحن لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أنت رب العباد، أنت رب المستضعفين، وأنت سند العاجزين. إلهي يا إلهي لك الشكر الجزيل مع الثناء على نعمة الإيمان أشرف مقتنى. فجودك فياض وفضلك واسع وعفوك مرجو لمن جار أو جنى. وإن تعف عن ذنبي فشأنك هكذا، وإن رمت تعذيبي وقهري فمن أنا يا رب. ثم الصلاة بعد والسلام على نبيك Muhammad بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخواني في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika leo ni siku tukufu katika masiku matukufu, siku ya Ijumaa, ambapo Waislamu duniani kote hutekeleza wajib wa fardhi ya salatul Jumaa. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhili zake na neema zake mbalimbali, hasa juu ya neema ya imani na Uislamu, kwamba sisi kuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu ni neema kubwa sana, dini ambayo au mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuridhia fil ardi was sama. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiridhia ni Uislamu. Uislamu ndio mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuridhia kwetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Akafika mahala akatuambia wazi, waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na atakayetafuta mfumo wa maisha usio wa Kiislamu hatakubaliwa na akhera atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Iko mifumo, ziko dini mbalimbali ya maisha ambayo wanadamu wamejipangia au wakijitengenezea hoja juu ya dini zao mbalimbali, lakini kwetu sisi kama Waislamu, Uislamu ndio dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia. Ni akmalul adyan, ni dini iliyokamilika kuliko dini zote.
Min kulli nahiya, katika kila upande. Ukiangalia min nahiyati siyasia, katika upande wa kisiasa, Uislamu unakutosha kwa mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna ya kuongoza dola. Ukiangalia min nahiyati al-ijtimaiya, katika upande wa kijamii, qudwa, kiongozi ambaye aliyefaulu kuukomboa ulimwengu, kiongozi bora katika jamii ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia min nahiyati al-iqtisadiyya, katika upande wa kiuchumi, utatosheka na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zikimwelekeza Muislamu namna ya kutafuta uchumi wake, namna ya kuimarisha uchumi wake. Ni dini iliyokamilika. Bahati nzuri sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kila sababu za wahda, yani kila sababu za kuwa wamoja. Tunakutana usiku na mchana mara tano kwa ajili ya khamsu salawatin, sala tano. Na katika sala tano hizo, katika siku ya Ijumaa, Ijumaa inachukua nafasi ya dhuhur, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu kwao ni sikukuu ya kila wiki, wanakutana, wanazungumza na kuelekezana na kunasihiana. Ni fursa kubwa ambayo waumini wa dini ya Kiislamu wanapewa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kutafakari juu ya mambo ya wiki nzima katika siku ya Ijumaa kama ya leo. Lakini ukiangalia wana mkutano wa kimataifa, Mu'tamaru al-Khairi al-Alami as-Sanawi, mkutano wa kheri wa kila mwaka wa kimataifa ambapo Waislamu hukutana fi biladi al-Haramain al-Sharifain, wanakutana Makka na Madina wakiwa wametofautiana kwa tofauti mbalimbali, kwa nafasi mbalimbali, pamoja na kukhtalifiana madhahibu zao, lakini wanakutana katika mkutano huo wa kimataifa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaalika waumini wa dini ya Kiislamu zamani, tokea wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Wanakutana waumini wa dini ya Kiislamu katika mkutano huo, mkutano ambao bahati mbaya sana bado hatujafaidika nao ipasavyo, zaidi ya kuwa tunafanya ibada, kutekeleza nguzo ya tano ambayo ni haji, lakini ile liyashhadu manafi'a lahum, ili washuhudie manafi, manufaa yao. Katika hija kuna manufaa ya kiuchumi, kuna manufaa ya kisiasa, kuna manufaa ya kijamii. Watu wa mataifa mbalimbali tunakutana, lazima tutumie fursa ile kutazama mienendo na hali za Waislamu duniani, sio kwenda tu na kurudi. Mmekutana na watu wa mataifa mbalimbali, mmetumia vipi fursa hiyo? Ni manafia. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea misingi ya umoja, yani mahma ikhtalafna, namna tutavyokuwa tunatofautiana, lakini inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Umma wenu huu Mwenyezi Mungu anasema ni umma mmoja tu, Ummati Muhammad, na mimi ndiye Mola wenu, niabuduni mimi tu. Kukhtalifiana ni jaiz aqlan wa shar'an, kiakili na kisheria lazima tukhtalifiane. Mawazo, fikra, mitazamo, lazima tukhtalifiane. Lakini ikhtilafu hii si adawa, si uadui kati yetu hata kidogo. Muda wa kuwa sote ni ahlul qibla, qibla chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja sallallahu alayhi wasallam, na Mola wetu ni mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, na kitabu chetu ni kimoja ambacho ni Qur'ani tukufu. Umoja wetu ni kitu muhimu sana. Na a'daul Islam, maadui wa Kiislamu siku zote hutumia fursa ya ikhtilafu tulizonazo kuendelea kutuweka mbali, kwa kuogopa kwamba kama hawa watakaa pamoja hawatakhtalifiana ni hatari. Lazima tujenge mazingira ya kubughudhiana kati yao, kati ya dhehebu na dhehebu, kati ya kundi na kundi, kati ya taasisi na taasisi. Tukifaulu katika hilo, tutafanya yetu, kwa sababu hawatakuwa na nguvu ya jambo lolote lile. Ni mambo ambayo yametengenezwa kwa ufundi mkubwa na tumelishwa sisi Waislamu na tukakubali kwamba ikhtilafu tulizonazo ni adawa, ni uadui. Tukaanza kubughudhiana, tukaanza kufanyiana uadui, na mwisho wa siku adui atabaki kuwa ni mmoja. Al-kufru millatun wahida fi kulli zamanin wa makanin, ataendelea kuwa ni adui mmoja ambaye atawamaliza mmoja baada ya mwingine. Umoja wetu kama Waislamu ni jambo la wajibu, si jambo la khiari. Tunaweza kukhtalifiana, lakini hatuwezi kufarakana. Niwakumbushe kisa cha Athiranu Athalatha, kisa cha wale ng'ombe watatu. Kisa cha ng'ombe watatu fil ghaba, porini kuna ng'ombe watatu wanaishi kule, ng'ombe mweupe, mwekundu na mweusi. Lakini katikati yao wana asad, simba ambaye anaishi miongoni mwao. Simba akawa ni adui wa wale ng'ombe watatu ambao walikuwa na umoja wao kama ng'ombe. Wamekhtalifiana tu rangi, lakini wote ni ng'ombe. Alichofanya simba, atawafarakanisha namna gani? Aliwaendea ng'ombe mweusi na ng'ombe mwekundu akawaambia, mnajua ninyi, inna wujuda athawru al-abyad khatarun alaina, uwepo wa huyu ng'ombe mweupe ni hatari kwetu, kwa sababu anatusababishia tuonekane haraka kwa sababu ya rangi yake. Anamwambia ng'ombe mweusi na ng'ombe mwekundu, basi niacheni mimi nimle, au mnasemaje? Ng'ombe mwekundu na mweusi wakasema ni kweli, anatusababishia tuonekane haraka bibayadhihi, kwa sababu ya weupe wake. Fakuluhu, basi mle. Faakala, simba akamla yule ng'ombe mweupe. Baada ya muda wamebaki wawili, akamwendea ng'ombe mwekundu akamwambia, unajua launi wa launuk, rangi yangu na rangi yako unajua zinafanana, mimi mwekundu na wewe mwekundu, huyu mweusi anatuwekea weusi huyu, unaonaje ni mle tubaki peke yetu? Akamwambia fakulhu, naam, ni kweli mle.
Faakala, simba akamla. Akabaki simba na yule ng'ombe mwekundu fil ghaba wahdahum la sharika lahum au la sharika lahuma, peke yao. Ukafika wakati simba akamwambia, unajua leo nina njaa na sioni chakula, sioni riziki yoyote hapa, na kuona wewe tu, unasemaje? Ala, ndio. Akamwambia basi da'ni unadi thalathan, niache nipige kelele kidogo mara tatu niseme. Akamwambia sawa, fanya unachoona. Yule ng'ombe mwekundu akasema, ala inni ukiltu yawma ukila thawrul abyad, jamani mimi nimeliwa tokea siku ile alipoliwa ng'ombe mweupe. Toka siku ile tulipomsaliti ng'ombe mweupe tukasema huyo si mwenzetu, bibayadhihi, kwa sababu ya weupe wake, nikamsaliti na mwenzangu yule mweusi ili nibaki peke yangu. Jamani, mimi nimeliwa tokea siku alipoliwa ng'ombe mweupe. Simba faakala, akamla. Ukiltu yawma ukila thawrul abyad, nimeliwa tokea siku alipoliwa ng'ombe mweupe. Na hii ndio hali ya Waislamu duniani. Wanaposalitiana wanadhani kwamba wanapendeza kwa adui, lakini adui analia timing mmoja baada ya mwingine. Na ndio hali ukitazama bimustawa alalam fi duwal alarabia, adui ni mmoja, anamla mmoja baada ya mwingine, na mataifa yale yanasalitiana kwamba huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, wakidhani wengine watabaki salama. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Ndugu zanguni Waislamu, umma huu ni umma mmoja na mimi ndiye Mola wenu, basi niabuduni mimi tu. Tofauti tulizo nazo hatupaswi kusalitiana kwamba huyu kwa sababu dhehebu lake ni kadha unamsaliti, kwa sababu akida yake ni kadha unamsaliti, huyu ni keite wa keite wa keite. La, simba ni yule yule, adui ni yule yule. Ikhtilafu ni jaiz aqlan wa shar'a, tutaendelea kukhtalifiana, lakini kufarakana na kusalitiana ni dhambi kubwa sana. Na adaul Islam, maadui wa Kiislamu wataendelea kuangalia madhaifu yetu mbalimbali ili waweze kuyatumia na kutufarakanisha. Tusikubali Waislamu. Na leo jambo hili limekuwa ni jambo la kawaida tu, tunabughudhiana. Kila shekhe ana kundi lake, kila muhadhiri ana mpambe wake. Adawa imekuwa ni kubwa na tunapoteza nguvu zetu tulizo nazo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala an yuwahida sufufana, ajalie safu zetu ziwe ni safu moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, leo ni siku tukufu sana, lakini nichukue fursa hii kuwashukuruni sana nyinyi Waislamu waumini wa msikiti huu wa Nunge, msikiti mkongwe ambao umeendelea kufanya mambo mengi katika mji huu wa Dodoma, msikiti ambao umekuwa ni kielelezo cha nidhamu na hata taratibu zake. Niwashukuru sana maimamu wa msikiti huu, lakini pamoja na mzee wetu mustashar wa mufti, mzee wetu ambaye yuko hapa, Allah subhanahu wa ta'ala aimarishe afya yake pamoja na umri wake pamoja na vijana wake wote ambao wako hapa, na nyinyi Waislamu mlioswali hapa, na hasa Waislamu wa mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi. Allah subhanahu wa ta'ala atujaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika siku ya Ijumaa kama hii ameifanya kuwa ndani yake kuna saatul ijaba, Kuna wakati wa kujibiwa maombi, basi tuutumie wakati huo kuiombea serikali yetu, viongozi wetu, lakini kuiombea amani nchi yetu. Amani huombwa kama Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam alipouombea mji wa Makka, Rabbi ij'al hadha albalada aminan. Juhudi zetu peke yetu na mamlaka na asliha tulizonazo hazitoshi kulinda amani ya nchi bila ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi huwa salam, yeye ndiye ambaye anayetoa salamu. Allahumma anta salamu wa minka salamu wa ilayka yarji'u salam, fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannataka dara salam birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.